Siku ya jana Rais wa Kenya William Ruto alikuwa anazungumza na vijana pamoja na watu mbalimbali katika jimbo la Kuresoi South huko Nakuru County, na katika hotuba yake alilikemea shirika la kimataifa la Ford Foundation kwamba linachochea maandamano yanayoendelea nchini Kenya. Msikilize alichosema.
We have no use for anarchy and violence and destruction of property and loss of life. Wale ambao wanasponsor hiyo violence, sisi tunawajua. And I want to call out those who are behind the anarchy in Kenya, those who are behind the sponsoring the chaos in the Republic of Kenya. Shame on them, because they are sponsoring violence against our democratic nation. Mimi nataka niulize watu wa Ford Foundation watuambie hiyo pesa wanatoa ifanye fujo ndio wapate faida gani? We are going to call them out and we are going to tell them if they are not interested in democracy in Kenya, if they are going to sponsor violence, if they are going to sponsor anarchy, we are going to call them out and we are going to tell them they either style up or they leave.
Lakini baada ya hapo pia alitumia Twitter ama X kwa sasa kuandika hilo hilo na kulituhumu shirika la Ford Foundation, ambapo aliandika hivi: vijana wetu hawapo kwa ajili ya kazi za kurudi nyuma. Wale wanaowadhamini ili kusababisha vurugu na machafuko wanapaswa kujihisi aibu. Tunaiomba Ford Foundation kuelezea Wakenya nafasi yao katika maandamano ya hivi karibuni. Tutawataja wote ambao wana nia ya kurudisha nyuma demokrasia yetu tuliyoipigania kwa bidii. Na akamalizia kwamba alikuwa anaweka jiwe la msingi kwa ajili ya ujenzi wa soko la mazao mapya ya Serengeti katika eneo bunge la Kuresoi Kusini, kaunti ya Nakuru. Shirika la Ford Foundation limejibu shutuma za Rais Ruto kwamba linahusika katika kuchochea vurugu zinazoendelea nchini Kenya. Sasa katika taarifa yake, Ford Foundation wamesema, ingawa tunatambua haki ya Wakenya kutetea kwa amani nchi ya haki na usawa, tunakataa vitendo au matamshi yoyote yanayochochea chuki au vurugu dhidi ya taasisi yoyote, mtu binafsi au jamii. Liliendelea kwa kusema, hatutoi fedha au kudhamini maandamano ya hivi karibuni dhidi ya muswada wa fedha na tuna sera kali ya kutokuwa na upendeleo katika utoaji wetu wa ruzuku. Shirika hilo lenye makao yake makuu New York nchini Marekani lilisisitiza kwamba limejitolea kujenga urithi wake wa zaidi ya miaka 60 katika eneo hili ili Wakenya waweze kufungua fursa zinazowanufaisha wote. Aidha, shirika hilo liliongeza kuwa litaendelea kuiunga mkono Kenya katika maendeleo na uongozi wake kwenye jukwaa la Afrika na kimataifa, kama ilivyoshuhudiwa katika kuunga mkono mkutano wa kwanza wa hali ya hewa Afrika uliofanyika Nairobi mwaka jana.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.